Ni Ally Shabani Kamwe mara baada ya Young Africans kutoa sare dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo. Of course mambo mengi sana yameibuka, masuala mengi sana yameibuka, lakini nikujuze tu kwamba vitu ambavyo vimezungumzwa katika namna tofauti tofauti ni kwamba kila kitu kiko vizuri, kila kitu kiko vizuri kwa namna moja ama nyingine. Ni tunachokiangazia ama kinachoonekana ni kwamba ni mtazamo wa mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa mashabiki ambao hawaipi sana support timu yao, ni mashabiki ambao always wanaangalia kile ambacho kinafanyika kwa ubora kwa wakati huo, lakini they don't want to maybe think about the past. Wakiangalia Young Africans ni timu ambayo of course imekuwa katika mwendelezo wa matokeo positive ambayo wamekuwa wakiyapata. Ni timu nzuri, ni timu ambayo imefanya vizuri katika ligi ya mabingwa misimu kadhaa iliyopita, lakini this time around it's like mashabiki wanabeza mafanikio yale ambayo wameyapata. Sasa wakati mwingine inafikirisha. Kwa nini inafikirisha? Ni kwa sababu unaweza kujiuliza inaweza kufikia vipi timu kama Young Africans yenye mashabiki wengi, timu ambayo kuna mashabiki wengi wenye weledi, mashabiki wengi wenye uelewa wa mpira, mashabiki wengi ambao wanafahamu nini maana ya soka, wamekuwa wakibeza mafanikio haya. Ni kitu ambacho pia ni very thoughtful, ni kitu ambacho kiko thoughtful kweli kweli. So kwa mantiki hiyo ama kwa namna hiyo inaleta maswali tofauti na wakati mwingine pia majibu tofauti. So kama ni mazingira yako hivyo basi itabakia katika hali ya ukweli ni kwamba Young Africans inahitaji serious investment, inahitaji uwekezaji wa hali ya juu.